Hizi sijui tuziite ni hasira mara baada ya kukosa uteuzi na kuweza kukosa nafasi ya kuingia kwenye mchakato wa kuwania ubunge kwa jimbo la Kisesa, lakini taarifa na kile ambacho tumeweza kunukuu kwa kupitia moja kati ya tweet ambayo ameweza kuandika Mheshimiwa Luhaga Mpina, na nafikiri nitakusomea kama ifuatavyo uweze kuelewa ni nini ambacho ameweza kuzungumza, na je, wewe utakuwa na lipi la kuongezea ama lipi la ziada kwa upande wako. Nikisoma ujumbe wake Mheshimiwa Luhaga Mpina akiweza kutema cheche na kutema nondo ambazo anaamini ziko sahihi, ziko kama ifuatavyo. Aliandika hivi: wameshajua hana kesi, ni kichomi kwao akiwa huru, watamwacha huru baada ya uchaguzi. Bahati nzuri sana hatokaa mikoa ya mpakani, wangeshasema sio raia. Yani kiuhalisia ni kwamba inavyoonekana ni kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye hivi sasa yupo kwenye kesi ya uhaini na ambapo nafikiri kwa siku kadhaa pia amekuwa akiwa mahakamani na kama kawaida mchakato ukiwa unazidi kuendelea, na jinsi ambavyo ameweza kuzungumza Mheshimiwa Luhaga Mpina ni kwamba hajawa direct moja kwa moja, lakini unaona kabisa kwamba hilo ni fumbo na ni moja kati ya dongo ambalo ameamua kulitupa, tena katupa jiwe gizani ili mradi litakayempata basi nalimpate, huku akiwa amezungumza kwamba wameshajua kwamba Tundu Lissu hana kesi, lakini tu kiuhalisia ni kwamba wao wamekuwa wakipata kichomi, na lengo la jinsi ambavyo tumeweza kunukuu kwa kauli ya Mheshimiwa Luhaga Mpina ni kwamba wanasubiri mpaka uchaguzi uweze kupita, yani uchaguzi umalizike, alafu mwisho wa siku ndo wamwache akiwa yuko huru. Na tena nakwambia kwamba wana bahati kwamba hatokei mikoa ya mpakani, kwa sababu labda pengine wangeshamsingizia kwamba yeye sio raia wa Tanzania. Hayo yote ameweza kuyazungumza Mheshimiwa Luhaga Mpina, na kadri siku zinavyozidi kwenda amekuwa akiachia nondo na cheche za kutosha, kwa sababu anaamini kwamba ameshakosa. Kwa hiyo acha aendelee kutema cheche na aendelee kutema nondo kama kawaida. Sasa kama mdau, lakini pia na moja kati ya watu ambao uko na sisi kuweza kufuatilia pia habari za kisiasa za ndani pamoja pia na za nje, una lipi la kusema na lipi la kuzungumza?